Hamtamteka. Chukue haraka, wewe malkia wa kuzimu, ninakuamuru sasa hivi. Wewe malkia wa kuzimu, wewe malkia wa kuzimu, hapa hautakuja kwa mikwala yako. Ulikuja kupozesha ibada, hutaweza. Tuna macho, tuna nguvu. Aya, kuzimu yote inashika moto, iangalie sasa. Iangalie kuzimu yako inashika moto. Iangalie kuzimu yako inashika moto. Iangalie kuzimu yako inashika moto. Inateketea, inateketea. Na kiti chako hicho cha kifalme kinateketea, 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 kinateketea kwa jina la Yesu Kristo. Kinateketea, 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 kinateketea. Angalia miguu yako inaungua moto. Angalia miguu yako inaungua moto. Angalia macho yako yanaungua moto. Angalia mikono yako inaungua moto. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Na kutoa fire! Fire! Haya, safari yako ni mwisho hiyo. Kuzimu hiyo. Kuzimu hiyo. Kuzimu hiyo. Wewe chini. Wewe chini. Malkia uko umekuja na nguvu mahali hapa. Kuzoesha leo kwa jina la Yesu Kristo. Fire! Fire! Malkia wa kuzimu hamna mamlaka. Ili ni jicho la Mungu liko mahali hapa. Fire! Unakatika vipande. Fire! Humo vitu vyote vilivyokuwa umebeba kuja kuchukua nguvu ya watu mahali hapa kwenye maombi. Haya, inatoka. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Nakata kila nguvu zako zote ulizokuwa umemfunga mtoto. Kwa pigia Yesu Bwana.
Yesu ni Bwana.
Wewe ulikuwa unaomba tu, sema kwa nguvu, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Asante Yesu.
Asante.
Haleluya. Mama njoo. Angalia vizuri. Ulikuwa unapitia nini?
Ni vingi vikubwa. Ni mtu nampenda sana Mungu, lakini kila kanisa naloenda naambulia maumivu,
Ehe. Ehe. Unaambulia maumivu.
sipati furaha. Ndio
Upati furaha. Ehe. Okay.
nilikuja na mwenzangu mwanamume, ndio hiyo ndio alionifanya nifike huku.
Ulikuwa na mwenzi. Ehe. Ehe.
Nilikuwa nafanya biashara ya vipodozi hapa nyumbani kwa Dar es Salaam, utauza sana.
Ehe. Huyo mwana anakuambia utauza sana. Ulikuwa unafanya wapi?
Nilikuwa nafanya mkoani, Morogoro, kwa Morogoro.
Mkoani. Ehe. Morogoro. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo akasema huko kwa Dar es Salaam utauza sana, bali mwanaume nilomsaidia sana sana, sio kidogo, ndio sana.
Ehe. Huyo mwanaume ulimsaidia sana. Ehe.
Kwa hiyo tulipofika hapa akaanza kusema twende kanisa ambaye anasali yeye.
Mwende kwenye kanisa mnalosali, anaosali yeye.
Ndio, yeye analiamini ndio lina nguvu sana, na mimi kwa sababu nampenda Mungu hapo nitapokea vingi.
Ndio.
Nikaanza kwa juhudi sana bila kukosa, tukaingia basi, nikaanza kwanza, nikawa maana huwa tunakimbilia kuwaombea wanaume sana.
Ehe. Ehe.
Nikawa nafungua kazi zake, yeye ni shefu lakini alikwama kabisa, mpishi lakini alikwama kabisa, kila kitu kilikuwa hakiendi.
Yeye alikuwa ni chef. Alikuwa mpishi ndio. Alikwama kabisa. Kilikwama kabisa.
Ndio, yani alikuwa analala ndani, mimi ndo nikizunguka namlisha, mimi nimemlipia madeni mengi, ndio.
Eh. Eh. Wewe ndio ulikuwa msaidizi wake. Eh.
Yani nimefanya vitu vingi mpaka maumivu ya moyo yanauma.
Ndio.
Kwa hiyo akaniambia twende hilo kanisa, tukaa naenda, kaa nasali sana, napokea sana, pokea napokea, kwa sababu nampenda sana Mungu. Kwa hiyo baada ya hapo mwenzangu ule akaanza kunitenda, tukaingia kwenye mfungo, tukafunga siku 14 kavu.
Siku 14 kavu.
Ndio tulivyo ile na mume wangu kanisa jumla zima tuseme.
Wewe na rafiki yako. Ehe.
Baada ya kumaliza hapo nikawa vizuri, maisha kweli akawa anaenda, nilichoomba Mungu akawa ananikutanisha na watu wakubwa.
Ehe.
Kumbe baadaye mume wangu kaona analala ndani, kwa nini alale ndani? Watu wananicheka nje, wanamuita majina magumu.
Ehe.
Nikaamua kumpa bidhaa yangu ili awe anatembeza yeye, kwa sababu yeye ni mwenyeji.
Huyo mwanaume.
Ndio baada ya hapo akawa anatembeza, akawa anasema wanawake wananipenda sana, kila wananisifia, mwanamke ulionaye anafaidi sana.
Ehe.
Maneno mengi, naambia kwa nini mume wangu mtumishi wa Mungu unaongea hayo? Wewe si unampenda Mungu? Akasema wewe wenyewe ndo anasema hivyo. Nikamwambia basi sawa. Ikaenda kenda mara hela akaa aleti, mara anasema kakopa, madeni yanaingiliana mengi. Nikamwambia tena unarudi kule kule nilikotupa gharama nyingi na huku tena.
Ehe.
Akasema bwana wewe ndio hivyo, mbona unanyenyesha kwenye biashara yako? Kama ni hivyo basi kila mtu abaki kivyake.
Ehe.
Nikamwambia mbona umenileta wewe huku?
Ehe.
Mimi sina ndugu zaidi yako.
Hauna ndugu Dar es Salaam. Umekuja wewe kama wewe.
Ndio, na yeye ndo ndugu yangu ndo mwenyeji wangu.
Umekuja na wewe mwanaume. Okay, ngoja sasa.
Nikamwambia
Huyu Mlikutana naye Morogoro kwenye mishemishe
Ndio. Tumekutana mkoa wa Morogoro Ifakara.
Ifakara.
Ndiyo baba. Kwa hiyo tukaanza kukaa, tukawa tunaishi, basi baadaye akaanza kubadilika, akawa mkali. Ukimwambia mara anabeba begi anaweka nguo, ni begi lake anaweka nguo zake, anaenda anakaa hata masaa mawili matatu, baadaye anarudi.
Anarudi tena.
Ukimuuliza je, ulienda wapi? Anambia oh, mimi wewe unasema sema biashara yako nakuachia bwana. Nikamwambia basi itakuwa sisemi naacha, hata kama inaharibika sasa. Kamsema inaharibika nini? Wewe una mdomo, wewe mkorofi mwanamke wewe, yani nikawa sipati amani ya moyo.
Ukao upate amani.
Yani
Basi sawa. Sasa nataka nikuulize, kwa sasa hivi kwenye nyakati ulizonazo sasa hivi na unayo, uko vipi?
kwanza sasa baada hapo tulivyotoka hapo, yeye akawa vingi anaongea sana pale kanisani. Mimi sielewi anaongeaga nini.
Kanisani kule anaongea vingi, ni watu ambao anapoabudu pale, tofauti na wewe ambao ulipeleka.
Kwa sababu wale ni walikuwa watu wake wa mwanzo, anajuana nao toka awali, tofauti na mimi mgeni niliyopelekwa.
Ndio.
Kwa hiyo vingi alikuwa ananipelekea vya kunizulia pale na vilikuwa vikiaminika sana.
Ndio.
Sasa nakuwa nasali sipati imani, mara saa nyingine ibada inakuwa nzito. Basi hivyo yani, sasa nikasema Mungu, sasa niende wapi? Nasema sasa niende kwa Mamposa, mbona sipendeki kutangatanga makanisa? Mungu utajua pa kunipeleka wapi. Nikaa na mbishi, hata ikisema magumu mimi nang'ang'ana tu, kwa sababu najua nampenda Mungu. Sasa ikafika sasa mpaka biashara yangu ikawa haiendi, kwa sababu sasa unachosali pale ni maneno, upokei kitu.
Ikaa iende.
Kwa hiyo inakuwa kitu hakiwezi kuinuka, haiendi, imeblokiwa, sijielewi. Nikapata kukaa saluni ili niwe naendeleza fani yangu pale saluni, kuendeleza fani yangu pale na niweze kuuza na bidhaa zangu.
Ukapata kukaa wapi? Saruni, ili uweze kufanyaje, kuendeleza nini?
Saluni ile naye kama na magumu, wateja hamna. Basi navumilia hivyo kwa sababu ni mvumilivu, sipendi kutangatanga, navumilia basi. Na wakati mwanzoni nilikuwa nauza sana hii biashara na ni nzuri sana ya asili, maana haina makemiko yoyote. Sasa nikasema Mungu wangu, kuna kitu gani? Mbona mimi sijielewi? Unaona? Hivi hapo ulipo wametuambia kesho kunaanza mfungo. Lakini sielewi, mimi ni mgeni, sijui ni Mungu leo tu kanipitishaje huko.
Wewe sasa ngoja nikwambie, kwa
Kesho kuna mfungo tena wa wiki majuma matatu.
majuma matatu,
Wakasema hizo ndo tena za kumuona Mungu baada ya ile mfungo wa kwanza kuna nini.
lakini kila ukifunga wewe umuone Mungu.
Nilimuona mwanaume ndo kaanza kuharibu kwanza mambo yake.
Mwanaume ndiye akaanza kuharibu tena
Na kuanza kupeleka maneno mabaya pale kama madhabahuni kwa mchungaji, na kwa sababu mtu wa karibu naye lazima muelewe yeye kuliko mimi.
maneno mabaya. Ye vizuri. Okay.
Basi ikabidi mimi biashara, basi saa nyingine maneno anaongelewa kabisa, igeuke biashara basi mtu tufanikiwe. Maneno yani magumu yale. Kwa sababu Mungu, kuna kosa gani? Mbona sifanyi ibada?
Sasa ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie. Sitaki tuumize mambo mengi. Umeelewa? Yesu leo malaika ndio amekuleta kuja kukupa majibu yako.
Yaani nafika sasa sijui huko nimepitaje. Nasema ngoja leo nijaribu Mungu, labda ataniona huku nifanye biashara.
Ujue umepita. Yaani unasema leo umejiuliza, unasema leo
Leo ngoja nijaribu labda mtaa huu, sijui Mungu, lakini nitafika.
tutafika tu.
Hebu nipitepite nitembeze biashara kweli. Nikapita pale nikamsomesha mama mmoja. Akachukua akaniambia niachie namba, nikazunguka nafika hapo nikaulizia vibanda hivyo, maana nataka hata niweke kisehemu na mimi niwe natulia, hata niweke vilasta niwe nauza na bidhaa zangu, nahangaika tu yani. Hapo yani kuna nguvu inavutana kila nikienda, nguvu inanivuta, niambia ingia hapa, ingia.
Ingia hapa.
Yani kuna mambo fulani ulikuwa unasema maombi yanavuta sio na majibu sio. Yani jana nimeenda mpaka pale sasa nimerudi.
Malaika wanakuvuta tu.
Yaani wananivuta wananiambia Mungu, kama ukiniambiaga niende najua hiyo sehemu sahihi, sijapotea.
Unaenda wapi?
Mungu umenituma wewe. Mimi naingia, mtoto akawa hataki, namng'ang'aniza, hataki mama, mimi sitaki, mimi namng'ang'aniza. Nikajikuta naingia hapa, nimesimama kwanza pale. Kusimama nasikiliza maombi makali huko ndo unazidi. Yaani kitu kinanivuta kiniambia ingia, ingia. Unaona, nika Mungu nikamwambia hapa ndo nakwenda kupona na kufunguliwa kila kitu.
Kumbe sio mtoto malaika. Sasa mpigie Yesu makofi ya utukufu.
Amina.
Haleluya. Dada, ngoja nikwambie shida yako na magumu yako.
Ndio.
Wewe ulikuwa umevishwa nguvu ya chini wa kuzimu ambayo ulikuwa una nguvu naye.
Amen.
Chochote ungekuwa unafanya usingeweza kutoka.
Amen.
Hata kama ungeenda kwenye mafungo ya siku 40, siku 60, siku 80, kama babako wa kiroho kule asingekufungua, ungekuwa unapata neema ya uvuvio tu, lakini kupata neema kutoka na kuona njia, usingeona njia, kwa sababu yule malkia wa kuzimu alikuwa anakaa pembeni, wewe unaingia kama wewe.
Ndio, ndio. Ni kweli baba. Amina.
Ukitoka baada ya muda fulani, anaenda kukuchonganisha na mume wako. Si umenielewa vizuri?
Ndio.
Sasa anamuingia mume wako, mume wako anakuja na ile hasira, zile hasira zinakuwa attack, zikishakuwa attack Moja kwa moja unapoteza mwelekeo, na yale maombi kwa mnaomba na timu yako na jamii zako na watu wako wote yanafutika.
Ndio. Ndiyo. Amina.
Hata yale maandiko mlikuwa mkipeana kwenye maombi yanafutika.
Ndiyo.
Sasa unaanza tumia akili zako.
Yeah.
Katika kutumia akili zako ndipo unajikuta unahangaika sana.
Amina.
Sasa Roho Mtakatifu anasema ni nani atakayeweza kumfungua binti huyu? Nenda Tabata mahali fulani, nami nakupeleka. Sasa ule mzigo ulikuwa unapelekwa, ikilikuwa ni chanzo cha mbingu kukusababisha kufika mahali hapa.
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo.
Sasa wakati umeingia mahali hapa, kwa sababu Mungu amenipa jicho la tatu kama nabii, nami wakati naomba mahali hapa, kuna watu walikuwa wanaomba wanapata neema, lakini wewe kulikuwa ile jini alikuwa na nguvu ya kunyang'anya wengine hapa nguvu ya maombi.
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Manake tungeanza kufundishana habari njema za Injili, watu hapo wangeanza sinzia, wangeanza kusikia majoto, wangeanza kusikia mbona muda umekwenda, yani wanaulizana kukwaruza viatu chini. Kwa sababu gani? Ile nguvu iliyokuwa ndani yako ilikuwa inaenda kuwanyonya wote.
Amina Baba.
Sasa Mungu anasema wewe dada, simama, nataka nikusaidie. Kwa nini sihudumie wengine, nikuhudumie wewe kwanza?
Amen. Amina, amina.
Ibada hii ambapo mimi sijawahi kuanza hii, naanza na wewe.
Amina.
Pigeni Yesu makofi. Pigeni Yesu. Baba kanisa hili ningesikia miruzi na vigelegele. Piga vigelegele kwa Yesu. Unajua ukiona Yesu anafanya miujiza kama hii, hii ndio miujiza. Haleluya! Hizi ndio ishara sema. Hizi sasa unataka miujiza ipi? Mama anaenda kufanya biashara, anahangaika huku na kule, anapita anasema njoo, njoo. Hizi ndio ishara zenyewe. Sema Yesu. Leo naye akutendee.
Amen.
Sema Yesu leo nitendee.
Yesu
Sikiliza, Mungu ananiambia kwamba Mungu, malaika wa Bwana, nabii wa Bwana, mwanangu unaenda kunyanyuka.
Amina Baba. Amen.
Hii Dar es Salaam unaenda kunyanyuka.
Amina Baba.
Kama ulipata unabii kule, leo nakupa unabii wa kwanza.
Amen. Haleluya. Mungu 2021.
2000 na ngapi leo? 21.
Ndiyo.
Miezi mitatu ya, yani una mwezi mmoja wa kutaabika tu.
Amina Baba.
Miezi mitatu utaandika leo, miezi mitatu ya 2022 ni ya miaka yako ya kufunguliwa.
Ndiyo. Amina.
Umeelewa? Sikiliza, hebu nyanyuka nikwambie, naona baraka zako sasa hivi malaika wameanza kutenda. Ninaona unaenda kupata shamba kule kwenu.
Amina Baba.
Sasa hivi utaenda kupata shamba. Kuna mtu atakupigia simu, naomba unipe hela kidogo, kuna shamba langu.
Amina.
Utaenda pata shamba.
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Wewe ni tajiri, lakini ulikuwa umefungwa.
Amina Baba. Amen. Ndio Baba.
Maisha yako yalikuwa yamefungwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kuna mwanaume alikuwa anampenda Morogoro. Huyo ndio leo mwacha ndio alikuwa kipenzi chako.
Baba, ndio Baba.
Sema Yesu, unaweza funua. Huyo mwanaume malaika aliniambia kwamba ndio alikuwa anakupenda na hapo alikuwa hana chochote.
Alikuwa na pesa ila alinitenda sana.
Sikiliza, alikuwa hana chochote, ile pesa ilikuwa sio pesa yake.
Ndio.
Umeelewa? Alikuwa na nini? Alikuwa na pesa. Ile pesa sikuwa sio ya kwake. Umeelewa? Ile pesa wewe ndio ulikuwa unamsaidia katika ulimwengu wa kiroho.
Haleluya. Napitia magumu kila anayeniona natamani nikiona lakini sifaidiki.
Sema leo sasa ngoja tukusaidie mama. Sema leo Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie.
Nisaidie.
Sema Roho Mtakatifu nisaidie.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Ngoja nikwambie. Kuna mtu mmoja alikuboost kwenye biashara yako.
Ndio.
Ndio kwa sababu jinsi ulivyo. Umeelewa?
Ndio.
Na huyo mtu alikuwa anakuboost kwa sababu ya muonekano na zile changamoto, kwa sababu mwanaume alikuwa akusaidii.
Ndio. Ndio.
Na wewe tu kwa upendo wa dhati ukaamua tu kumsupport. Sasa umeshanielewa, ili upate ule mtaji.
Ndio.
Umeelewa mamangu?
Ndio.
Umeelewa mamangu? Usiogope na kusaidia ili upate neema. Umeelewa? Lakini ulipopata ile neema ile pale bado haikufua dafu au haikufanya mafanikio yote.
Ndio.
Ilikufanya tena kukuumiza.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu tulikuwa tafuta kitu kukusaidia. Lakini Mungu anasema hivi, anakufuta kwenye hilo pito na anakufuta kwenye ile hatua, anakupa neema mpya.
Amina.
Umeelewa mama?
Amen.
Sasa sikiliza, Mungu ananiambia, yaani leo majira kama haya, unajiona jinsi ulivyo, hiyo sio muonekano wako. Yesu anakupaka mafuta sasa.
Amen.
Dada, naona vingi sana. Sasa katika ulimwengu wa kiroho ninaona wewe mwenyewe Kuna marafiki wanakuja katika ulimwengu wa kiroho. Sawa, wanakutembelea kabisa kwenye ndoto, wanakutembelea kwenye maono yako unapolala usiku. Sasa niambie, unaonaga sura ya nani?
Sasa namuona huyu mume wangu sasa hivi.
Aha.
Namuona sana. Namuona mwenye nyumba yangu.
Aha.
Baba mwenye nyumba.
Aha.
Naona vingi.
Wanapokuwa unaona wanakufanyaje?
Yaani nawaonaga ndio.
Madhabahuni kuwa huru.
Naonaga tu, naona tu namuona amekuja labda saa ingine amesimama.
Amesimama mume wako na huyo baba mwenye nyumba. Basi alafu baada ya hapo unafanyaje?
Ndio.
Hata kama wanaona
Baada ya hapo wanaondoka, au saa ingine mimi au mwanangu naye wa kike huwaga anaota, wananifanyia vitu vya ajabu. Yaani wananichukua mimi kimazingira, ndio.
wanakuchoka kimazingira.
Wananilaza nje, wananivisha vitu vya ajabu kabisa.
Vitu vya ajabu. Nisikilize, ndani ya kwenye familia yenu ninaona bibi yako katika miongoni mwa bibi zako, na umeshapata historia, walikuwa ni watu ambao wanapenda sana mambo ya mila zaidi. Umenielewa? Mambo ya mila zaidi.
Zaidi.
Na kuna bibi yako mmoja anakupenda wewe. Tunarudi tena nyumbani kwenu kidogo. Umenielewa? Anakupenda wewe, lakini wewe the way time unaweza kuwa usijue, anakutafuta ili kukurithisha. Kukulithisha, kukurithisha ili siku na siku maisha yako yakiwa katika hali ya ujana, wewe ukubali kujiwekea dhabihu. Dhabihu ni nini? Yaani maana yake ukubali kuingia kwenye anguko ili wenyewe wakuchukua wakupeleke. Ndio maana unajikuta usiku wanapokuwa wanakuja, wale ni wachawi, wanajivika sura ya watu ambao unawafahamu. Sasa wanapotaka kuja kukuchukua kukubeba, wanatumia akili. Wakati mwingine wanakuona kabisa huyu amekaa na malaika na mlinda. Ndio niko nakwambia, naona malaika wanakubeba, wamekushikilia.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Sio mwili wako, nafsi yako wanakuwa wameishikilia.
Ndio.
Na muda mwingi sana usiku ukikazana na ukiacha maombi, ndipo hataki yako inakuwa ni kubwa. Yaani vita vyako vinakuwa ni vikubwa.
Vikubwa.
Ndipo hapo anapokuchukua anakupeleka nje.
Na kweli.
Kule nje ukija kuamka sasa, unaona kila kitu ni kibaya.
Ndio, amina. Huwa naombaga sana saa 8 za usiku, ni muombaji mzuri sana.
Umeelewa?
Lakini hapa katikati siombi, hata nikisema nijaribu sitashindwa. Nikisema hata niombe nalala fofofo, na sio kawaida yangu. Yaani muombaji nisiogopa kitu.
Nasema Aisee, Mungu yupo. Haleluya. Mungu yupo. Mwanangu, Mungu leo anakusaidia.
Amina.
Karibu sana Vuka na Yesu Kristo.
Amina.
Hii ni huduma inaitwa Vuka na Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Umeelewa?
Amina.
Hapa Yesu atakuvusha. Sikia neno la Mungu leo na ukasikia tena, ukaja tena, neema ya Mungu kukuvuta, you are welcome.
Amina.
Kama unataka kupokea neema, tutakupa mafuta leo, na haya mafuta tutembea nayo, na unabii niliyokupa utatimia. Siku ya kia kule akitimia, utarudi utakuja kunipa shuhuda, lakini Mungu atakuvusha.
Ndio. Amina baba.
Ni jinsi tu mwenyewe utakavyopokea.
Ndio.
Yeah. Mungu akubariki.
Amen. Amina.
Pigie Yesu makofi. Haleluya. Wangapi wana furaha na Yesu? Wangapi wana furaha na Yesu? Wangapi wana furaha na Yesu? Sema leo milango 12 inaenda kufunguka. Asha, zinisaidieni viti vyangu hapa mbele vikae vizuri zaidi hata ya kwenu.